Hii maneno ilikuwa hebu juzi.
Wacha kuniambia.
Hiyo iko ground, iko namna hiyo.
Hapana, no.
Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo.
Hapana, hapana. Siwezi kukubali.
Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu.
Please, tuwe na nidhamu.
Walahi usiongee hivyo, mambo sio rahisi venye unafikiria.
Mimi nilisema afadhali niende nyumbani.
Look at you. Eh?
In fact, I have more peace of mind than those in government.
Mambo bado.
Sasa wewe ukiwa kwa kiti, ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa
hey! Shida iko wapi?
Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti.
Tuheshimiane.
Hata hawana viti.
What?
Hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa. Huwezi abduct hawa.
Jesus Christ.
What will you do with the people?
Mambo bado.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Tunasikia vibaya sana.
Wanalalamika nini mapema?
Mimi. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hawa. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea.
Wacha kuniambia.
Unanijua vizuri.
What did you just say?
Unanijua vizuri.
Mambo si mbaya, ni kama ground iko pande yangu 2027.
Nimesikia kabisa utakuwa rais.
Mambo kama hiyo sasa, State House inafaa kuwekwa tayari.
Itabidi kwanza uhamie mahali ingine.
Kwa nini nihamie kwingine na ikulu iko ready huko Nairobi?
Hapana, hiyo State House.
Kwani hiyo State House iko na shida gani na hata rais wa saa hii anaishi huko?
Hiyo State House mtu akiingia mambo inachemuka, mambo inaharibika.
Ai mheshe, hebu acha kuniuzia uoga wewe.
Mtu mwenye alikuwa naomba, mtu alikuwa ni Mkristo, mtu mpaka bibi yake ni evangelist. Akifika hapo anaua ile watu yake wenye walimchagua.
Kwani hamjui?
Sheria inasema rais ambaye amechaguliwa lazima aende huko. Sasa nitafanya aje?
So ukiingia hapo kwanza kaa kidogo, siku kidogo kidogo, kaa huko Mathira, kaa hata Nyandarua, tafuta mahali ingine, tafuta mahali ingine.
Mbona usinifahamishe tu vizuri nielewe ni nini iko mbaya huko?
Ni kama mkoroni iko roho mbaya aliacha hapo ndani ya State House.
Guy.
Yes, of course.
So, whoa.
No, it's right.
Si hiyo ni hatari. Walai hata mimi ni kama sitaingia huko.
Itabidi tubomoe tujenge State House nyingine mpya. Ndio mambo yetu iende sawa sawa.
Itanibidi nifanye hivyo ndio nisikosane na raia wasije wakanifukuza.
Hao wakikufukuza umeisha.
Yaani Gachagua unamaanisha sifai kuogopa State House tena?
Uogope watu wa Nyandarua na Mungu.
Lakini si hata wewe unajua nikifanya hivyo nitatolewa kwa parliament committees.
Sasa hii kiti ya chama ni nini?
Unajaribu kunishauri nisikuwe na uoga ati nitatolewa?
Hakuna haja.
Ai, mi naona ni kama wewe unataka sisi wote tutemwe nje.
Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini?
Walahi usiongee hivyo, mambo sio rahisi venye unafikiria.
Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti. Hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa.
Jameni.
Huwezi abduct hawa.
What?
What will you do with the people?
Imagine hiyo haishtui watu. Wao bora wakufanye ukuwe jobless.
Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu.
Hapo ni ngumu kiasi, cause ukijaribu tu ground ina shift mara hiyo hiyo.
Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo.
Iko very hostile sana, hata kiongozi anaweza ogopa kuwaongelesha.
That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima.
You talk so much.
Unataka kuniambia nikicheza na mlima ati mambo itachemka?
Yes, of course.
Utapata shida kwa hii mlima. I told him.
Ama alidhani ni jokes cause wewe ulikuwa unapenda kuongezanga ndani mzaha sana.
Nikamwambia hii watu mimi nawajua.
Hata ulitushtua hadi tukaguess, kwani wewe ni prophet ama namna gani?
Mimi ni mzee. I'm 59. Oh. Oh. Naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima.
What are you saying?
Wamezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Cerelac.
What? What? Oh my God.
Hii mlima inakuanga namna hiyo.
Very good.
Ukiipatia heshima inakuheshi.
Si namna hiyo.
Yaani in short unasema hawapendi mtu hana msimamo kabisa.
Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you.
Allah.
Na mbona wasilalamike mapema ndio mtu ajue hawajafurahia?
And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea.
Niliona wakikemea mtu wao, hata sisi wengine tulishtuka.
Hakuna.
Lakini mbona nyinyi mlibehave hivyo ama mko na hasira?
Tunasikia vibaya sana.
Guy, anyway.
Hata kama ni hivyo, si ni wewe ndio ulichelewa kugundua ground ikikosewa itakasirika?
Mimi.
Wewe. Hakuna mwingine mwenye alifaa kunotify boss wako ati akicheza na ground kitamramba.
Unanijua vizuri.
What?
Unanijua vizuri.
Mimi nakujua vizuri sana na siwezi kukuconfuse na mtu mwingine.
Mimi nilisema afadhali niende nyumbani.
Kwani ni furaha yako ulienda nyumbani ama unajaribu kumaanisha nini?
In fact, I have more peace of mind than those in government.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè.
Yaani hata huoni hasara ulipoteza kiti kama naibu wa rais?
Sasa wewe ukiwa kwa kiti ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa
I say, what are you talking about?
Uko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa.
Na ndio nimesikia ati wana plan kubadilisha katiba very soon.
Watu wengine wanafikiri hii katiba ni mchezo.
Chai. Chai.
Imagine hata hawachukulii uzito kwa hii maneno, wao bora wamebadilisha.
Lakini hii katiba wengine walikufa. Na hii katiba wengine were maimed. Hii katiba wengine bled.
What?
Hii katiba wengine were tortured.
What did you say?
Hii katiba, the way the Prime Minister says, is written on Kenyan people's blood.
Na vile mi naona hawa jamaa watabadilisha hii kitu.
Don't joke with this katiba.
Hey!
Na mbona tu nyinyi wabunge mcome up na such amendments?
We want to devolve power. And we want to diffuse power. And we want to rearrange power.
Sasa according to you, is this activity going to happen ama wanajidanganya tu?
If you want to do those things that I've talked about, it is only ODM. Tena. Kendo.
Na sasa mbona hujaambia your fellow leaders wakae wakijua hivyo?
I told them.
Yaani political space ili change hadi MPs wanaleta amendment bills wakiwa tu on your marks.
Ground ni mbaya, mimi nawaambia.
Exactly.
Ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya.
Na ndio maana tunaona MPs wote wanatembea na kamfuko asifu amebeba makeup.
Hiyo mfuko ni ya Bible ama ni ya nini?
Hiyo swali ni nani ameuliza? Cause hatutaki aibu tena.
Mheshimiwa Rigathi ambaye pia ni wa mashambani anauliza.
Alafu wewe instead ya kumpea jibu unatupa swali kwangu.
Nimemwambia wache ushamba. Hiyo ndio swag tuko nayo siku hizi.
Na kama ni swag, wewe yako iko wapi ndio tujue hii maneno unaongea ni ya ukweli?
Hata mimi kamfuko yangu nimeacha kwa gari.
Get to know each other with
Thank you guys for being here. Hapo ndio tumefika mwisho wa episode ya leo. We will be back tomorrow with a brand new one. Make sure you stay tuned, subscribe, comment, like, share, invite, do everything. Tutarejea na another entertaining episode tomorrow or the other day. So make sure you turn on the notification bell for more updates. Thank you very much. We will be back.